Neno la leo linasema usafi. Tusome msomaji.
Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Neno usafi huwa na vitendo viwili vikuu. Moja, usafi wa mwili. Pili, usafi wa roho. Kitabu cha Kutoka 24 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi. Wakamwona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Mwanzilishi wa usafi ni Mungu Yesu Kristo mkombozi.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Neno hili usafi lina vipande viwili. Kipande cha kwanza ni usafi wa mwili, kipande cha pili ni usafi wa roho. Amina, amina.
Amina.
Mwanzilishi wa usafi ni Yesu mwenyewe. Amina, amina.
Amina.
Maandiko katika kitabu cha Kutoka inatuambia, hebu soma hapo.
Wakamwona Mungu wa Israeli, chini ya miguu yake palikuwa na kama sakafu iliyofanyizwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake.
Amina, amina.
Amina.
Kumbe mbingu ni safi na miguu ya Mungu mahali ilikokanyaga pana sakafu iliyo safi.
Amina.
Mwanzilishi wa usafi ni Mungu mwenyewe.
Ndio.
Usafi wa mwili, amina, amina.
Amina.
Usafi wa mwili, mtu anapokuambia usafi wa mwili analenga kwenye mazingira yako, nguo, analenga kwenye mwili wako mwenyewe, nyumba yako, mazingira unayokaa. Amina, amina.
Amina.
Lazima yawe na usafi. Na ili uwe safi, amina, amina.
Amina.
Na ili uwe safi inatakiwa ujue visababishao kuleta usafi. Ukirudi kwenye nguo, kinachosababisha usafi kwenye nguo ni kufua. Amina, amina.
Amina.
Kupasi nguo. Kinacholeta usafi katika mwili ni kuoga, kujipaka mafuta.
Amina.
Unaoga na nini? Na sabuni. Unafua na nini? Na sabuni. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo mtu akikwambia usafi wa mwili anakuwa amekupa mfumo wa nyumba yako mzima. Mazingira unayokaa yawe masafi, nguo unazovaa ziwe safi, unavyoishi pawe safi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ili kila kitu kipate kuwa safi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.